Lillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man arsalahu Allah rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, faya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na aman zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukisoma Qur'ani, kuna sura inaitwa Surat Luqman. Sura hii imepewa jina la mtu ambaye alikuwa amepewa hikma nyingi sana na Mwenyezi Mungu. Na Qur'ani yenyewe katika sura hiyo imeeleza kwamba Mwenyezi Mungu kaeleza, walaqad ataina Luqmana alhikma, kwa hakika tumempa Luqman hikma au hekima. Hii ni kuonesha kwamba bwana huyo alipambika na sifa hiyo ya kuwa na hikma. Na maana halisi ya neno hikma, wataalamu wanatueleza kwamba maana yake alhikma alisabatu fil qawli, ni kule kupatia katika maneno, yani mtu kuwa anasema maneno yanayokuwa sawa sawa, lakini wasadadu fi rai, lakini vile vile ni mtu mwenye rai nzuri, yani akizungumza anazungumza maneno ya sawa sawa, lakini pia hata akitakwa kutoa ushauri wa jambo, rai yake inakuwa ni rai iliyokuwa sawa sawa. Ukimwona mtu wa namna hiyo, huyo anaambiwa ni mtu mwenye hikma. Na Al-Imamu Al-Qurtubi yeye anamuelezea bwana huyu, Bwana Luqman, anasema lam yakun nabiyan innama kana hakima. Luqman hakuwa mtume, bali alikuwa ni mtu mwenye hekima tu. Mwenyezi Mungu kamtaja ndani ya Qur'ani, kuna funzo na maarifa tuyapate kutoka kwake kutokana na hikma zake. Unaweza ukaona baadhi ya vitabu vimeandika kuwa alikuwa mtume, la, wanawazuoni wa kale wa zamani wanatueleza kwamba lam yakun nabiyan innama kana hakiman. Luqman hakuwa mtume bali alikuwa ni mtu mwenye hikma sana. Miongoni mwa hikma zake, alikuwa ni mtu anapenda sana kutoa wasia. Mara nyingi sana alikuwa anatoa wasia kumpa mwanawe na watu mbalimbali ambao walikuwa wakimzunguka katika wakati huo wa uhai wake. Mmoja katika wasia ameueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bali aliposema katika sura hii hii, sema idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Mwenyezi Mungu anasema, nakumbuka ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema bwana huyu bwana Luqman kumwambia mwanawe, alimwambia hivi, ya bunayya, ewe mwanangu wewe. Tena alikuwa akimpa mawaidha akamwambia, la tushrik billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Huo ni wasia wa kwanza ambao aliyokuwa anamwambia mtoto wake. Alimwambia la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, Usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Hakika ya shirki ni kiza kikubwa na ni adhabu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunajifundisha nini katika wasia huu ambao Mungu kauleta ndani ya Qur'ani? Tunajifundisha kwamba mzazi, kiongozi wa familia au kiongozi wa eneo lolote, lazima upate muda wa kuzungumza, utumie hikma na busara kuzungumza na unawaongoza familia yako, kama alivyofanya mzee Luqman akizungumza na mwanawe. Hapa Mungu anatufundisha kwamba nasi tutumie hikma hii na busara kuzungumza na watoto wetu. Inategemea, inawezekana mtoto wako si mshirikina wala hana sifa hiyo, lakini yapo mengi ya kumwambia kutokana na ulimwengu wa leo namna ulivyo. Haya ndiyo mafunzo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaeleza namna alivyokuwa mzee Luqman alipokuwa anazungumza na mtoto wake. Darasa kubwa iko hapo. Kila mtu ana wajibu wa kuzungumza na mtoto wake au na anawaongoza, pengine ni kiongozi katika ofisi fulani, katika taasisi fulani, basi lazima kuwe na wasia na mawaidha yenye hikma na busara ambayo yatasaidia kwa yule anayeambiwa. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man arsalahu Allahu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, faya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kumcha Mwenyezi Mungu bila kuisahau nafsi yangu katika jambo kubwa kama hilo. Tukiendelea na namna ya hikma ambazo zilizokuwa zikitumika wakati huo, hata Nabii Yaqub naye alitumia hikma na alipata muda kuzungumza na watu wake na watoto wake hali ya kuwa yupo katika firashul maut. Nabii Yaqub yupo katika zama za mwisho mwisho kuondoka duniani, amekuwa ni mgonjwa, yuko kitandani, lakini bado hakuacha kutoa wasia wake, pamoja alikuwa katika hali ngumu kama hiyo. Tukiangalia Bakara 133, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Alisema maneno haya wakati ni mgonjwa, muda mchache ataondoka duniani, lakini ule umuhimu wa kuzungumza na familia yake Nabii Yaqub aliuonesha hapa. Aliwaambia watoto wake hivi, ma ta'buduna min ba'di, Hivi mimi nikishaondoka nyinyi mtamwabudu nani baada yangu mimi? Maneno haya anayasema Nabii Yaqub, anawauliza watoto wake, ma taabuduna min ba'di, mtamwabudu nani baada ya kuondoka mimi? Qalu, watoto wale wakajibu, naabudu ilahaka, sisi tutamwabudu Mola wako, wa ilaha abaika, na ndiye huyo huyo ni Mola wa wazazi wako wewe Ibrahim, Ismail na Ishaq, ilahan wahida, Mungu ni mmoja tu, wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake Mwenyezi Mungu tumesalenda na tumekuwa Waislamu. Hapa tunajifundisha kwamba kule mzee Luqman alivyokuwa akizungumza na mwanawe, alikuwa akimwambia maneno kama haya kwamba usimshirikishe Mwenyezi Mungu, shirki ni mbaya. Lakini aliendelea mzee Luqman, alifika mahala akamwambia, ya bunayya aqimi swala, mwanangu dumisha swala tano, unatakiwa uswali. Wa'mur bil ma'ruf, na vile vile uamrishe mema, lakini wanha anil munkar, na ukataze mambo mabaya. Akamwambia wasbir ala ma asabak, lakini uvumilie kwa yale yatakayokupata. Mara nyingi jamii yetu ilivyo, mtu akionekana anajitahidi ili awe mwema, basi huyo ndio anakuwa gumzo katika mji huo. Fulani anajitia hivi, anajifanya hivi, ndo awe nani, aambiwe vipi, lugha kama hizo. Lakini utafika mahala unaweza ukaambiwa maneno mabaya zaidi, ukakashifiwa, ukadhalilishwa. Lakini wasbir ala ma asabak, vumilia kwa yale atakayokupata. Kwa hiyo mzee Luqman katika maneno aliyoyasema akimwambia mwanawe ni darasa tosha kwetu sisi leo. Tuwaambie watoto wetu, mswali, muamrishe mema, lakini vile vile mukataze mabaya, lakini vile vile muwe wavumilivu watoto wetu kwa ile mitihani ambayo mtakayoipata. Siku moja aliulizwa mzee Luqman, aliulizwa swali na watu wake wakamwambia, aina taallamta alhikma, hivi wewe mzee Luqman, wewe hikma zote hizi ulizonazo umejifundisha wapi? Akasema, bimujalasati alhukama, mimi hikma hizi nilizonazo nimezipata kwa sababu nilikuwa nakaa sana na watu wenye hikma na busara zao. Kwa hiyo hili ni somo jingine pia ambalo Muislamu wa leo ana kazi kubwa ya kuijenga familia yake, hata kama hayupo, lakini watoto wake wanashinda na kina nani, wanacheza na kina nani, huko shule anakokwenda anakwenda na kina nani, ili muradi mzazi ajue mtoto wake yuko salama kitabia na kimazingira yote kwa ujumla. Kumbe watoto wetu wakikaa na watu wenye hikma na busara, inawezekana watoto wetu wakawa wazuri, kwa sababu mzee Luqman kasema mimi nimepata ilmu hii ya hikma bimujalasati alhukama, kwa sababu tu ya kukaa na watu wenye hikma, na mimi nikawa wameniambukiza, nimepata taaluma hiyo, ndio mnaniona hivi leo. Ndugu zangu Waislamu, ni wajibu wa kila Muislamu, kama tunavyosema siku zote kwamba jambo limetokea zamani sana, lau Mungu angelinyamazia tusingejua, lakini Mwenyezi Mungu ametuletea visa. Visa hivi iwe ni somo kwetu, iwe ni darasa kwetu, kwa ajili ya kutusaidia sisi wenyewe, lakini pia familia zetu ambazo wao watoto wetu hao ndio watakaokuwa watu baadaye wa kutazamwa baada ya kuondoka sisi. Iwe kama mzee Yaqub, tuwaulize watoto wetu, kama mimi nakufa leo, wewe mtoto wangu utamwabudu Mungu gani? Haya ni maswali ya kumuuliza mtoto ili kumjenga kiimani zaidi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, khususan Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman bin Affan وباب العلوم والحكم سيدنا علي بن أبي طالب وبقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون والحمد لله رب العالمين.